Taarifa kwa vyombo vya habari. Mbeto hana haki ya kutupangia njia ya kutumia kupinga sheria mbovu nchini. Ndugu wanahabari, awali ya yote nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uhai na uzima na ukimya katika nchi hii. Pia kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa kuitikia wito wetu kila pale ambapo tunawaita kuja kwa ajili ya kutusikiliza na kuuharabisha umma bila kuchoka. Kwa hakika munafanya kazi kubwa sana sana kubwa ya kuuhabarisha umma. Asanteni sana ndugu wanahabari. Ndugu wanahabari, leo tumeamua kuwaita makusudi kwa lengo la kuuhabarisha umma kutokana na kauli za kihuni zilizotolewa hivi karibuni na katibu wa idara maalum ya itikadi na uenezi ya CCM Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi ndugu Hamisi Mbeto Hamisi kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuhusiana na kauli yake dhidi ya kura mapema aliyoitoa siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024 akiwa katika kongamano la vijana wa chama cha ACT Wazalendo, kongamano kubwa lililofana la mkoa wa Kusini Unguja. Ndugu wanahabari, sisi chama cha ACT Wazalendo tunaona kauli za ndugu Hamis Mbeto ambazo bila shaka amepata baraka kutoka kwa viongozi wake ni kauli za kihuni zinazoashiria mipango na dhamira yao ya mauaji mengine makubwa walioyapanga kuelekea uchaguzi wa Oktoba 2025. Uchaguzi wa mwaka 2020, watu 21 waliuliwa kwa bunduki kama walivyotekeleza katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza nataka kuliweka wazi hapa kwa kauli ya mwenyekiti wetu wa chama kuhusu kupinga kwetu kura ya mapema na kumalizana nayo kwa njia yeyote ile kabla ya uchaguzi, si kauli binafsi ya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Ni kauli ya viongozi wote wa ACT Wazalendo na inaungwa mkono na wafuasi na wanachama na wapenzi wetu. Umma unatunga mkono, upo pamoja na mwenyekiti wetu Othman Masoud Othman. Pili, ipo hoja ngumbaru inayotolewa na viongozi wa CCM kwa kura ya mapema ipo kisheria na hatuna haja ya kuipinga. Huu ni ulaghai wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Napenda nimkumbushe ndugu Mbeto na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, labda kwa umri wake anaweza asilijue hili. Hata ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini, apartheid, ulikuwepo kwa mujibu wa sheria, lakini dunia nzima ilisimama kuwapinga makaburu, na kwa Tanzania mapambano ya kupinga ubaguzi wa rangi yaliongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kura ya mapema haina tofauti kabisa na sheria ya ubaguzi wa rangi. Sisi chama cha ACT Wazalendo tutawahamasisha wananchi kupinga sheria mbovu kwa njia yoyote ile, kama CCM walivyotuhamasisha sisi wananchi kupinga sheria ya ubaguzi wa rangi ya makaburu wa Afrika Kusini. Ni kazi yetu na ni wajibu wetu wote kama chama cha siasa Ndugu Mbeto hana haki ya kutupangia njia ya kutumia kupinga sheria mbovu. Ndugu wanahabari, ACT Wazalendo hatujawahi kusema tusichokiamini na ambacho hatuwezi kukitekeleza. Ikiwa ndugu Mbeto na viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi wanawapanga kuwashughulikia viongozi wetu, jambo hilo sio jipya wala si geni kwetu. Tumeshazoea kupigwa, tumeshazoea kuuliwa, tumeshazoea kunyanyaswa, tumeshazoea kutiwa vilema, tumeshazoea kutiwa vilema na tushazoea kuachiwa mayatima na wajane kutokana na mipango na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba CCM hawawezi kabisa ushindani wa kisiasa. Uchaguzi ulio huru kwao hauwezi kabisa. Uchaguzi ulio huru na wa haki wao hauwezi kabisa, bila ya kuvitumia vyombo vya dola kutekeleza mauaji na mateso kwa Wazanzibari. Kila kinapokaribia kipindi cha uchaguzi, kauli kama hizi za ndugu Hamisi Mbeto sio ngeni wala mpya. Ni kauli tulizozoea kila siku kutokana katika midomo ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kila pale wanapoona tayari wamekosa mwelekeo na kushindwa uchaguzi uliopo mbele yao. Ndugu wanahabari, kwetu sisi ACT Wazalendo, suala la kura ya mapema wala hatutafuni maneno kwamba haitakuwepo, wala hatutokubali na kuruhusu kilichotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tutahakikisha jambo hili tunamalizana nalo mapema, tena mchana kweupe, kwa njia yoyote ile. Sasa ikiwa ndugu Hamisi Mbeto amejipanga na vyombo vya dola kuhakikisha wanawadhibiti na kuwashughulikia viongozi wetu, hii kauli sio ngeni wala haina jipya, na wala wasisubiri kipindi hicho kuwadhibiti, waanze sasa, kwani tunarejea tena kama tulivyosema na alivyosema mwenyekiti wetu wa chama taifa ndugu Othman Masoud Othman, uchaguzi wa 2025 hatutafanya kosa kama ambavyo tumelifanya kosa hilo mwaka 2020. Hatutasubiri kutangazwa kura ya mapema eti ndiyo tuje tuipinge. Hapana, hatutafanya kosa hili. Uchaguzi wa 2025 tutamalizana mapema kabla kufikia kwenye uchaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.